My tribute to you will be on my contribution in your life, confession of my acts of omission or commission, and forgiveness.
Hey, vipi inakuwaje mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazula Habari 254, na usisahau kufika pale YouTube na kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube hapa YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Sasa siku ya leo mwanadada ambaye anajulikana kama Njambi Koikai amezikwa katika kaburi ya Lang'ata. Njambi Koikai ni mwanadada ambaye alipendwa na wengi kutokana na yeye kupenda nyimbo za reggae na vile vile alikuwa MC wa nguvu zaidi. Mwanadada huyu alifariki kutokana na ugonjwa ambao ulimsumbua kwa muda mrefu zaidi, ugonjwa ambao unajulikana kama endometriosis. Sasa mwanadada huyu juzi juzi babake alitoa eulogy kumenzi mwanawe ambaye aliaga. Sasa mzee huyu ambaye anajulikana kama Daniel Koikai, ambaye ni babake mzazi wa Njambi Koikai, aliongea mengi na vile vile akamwomba msamaha mwanawe amsamehe kwa vyovyote ambavyo alifanya kinyume na matarajio ya mwanawe, kwa maana alisema kuwa kila binadamu ana mapungufu.
My tribute to you will be on my contribution in your life, confession of my acts of omission or commission, and forgiveness. We took a very beautiful photo on your graduation day, which I shall always treasure. I thereafter got your job at the Kenya Broadcasting Corporation. From the time I accepted you as my daughter, I never stopped paying for your education and supporting you in other ways. And I remember after the graduation ceremony, which I attended in 2008, you told me that you are very grateful that I'd been by your side.
Kwa hiyo mwanadada amezikwa siku ya leo Njambi Koikai, lakini habari za kushtusha pia zinasema kuwa babake Njambi Koikai ambaye anajulikana kama Daniel Koikai amefariki, na duru za kuaminika zinasema kuwa mzee huyu amejitoa uhai. Wengi wamejiuliza maswali mengi kuhusiana na mzee huyu na hali ya yeye kujitoa uhai. Kwa hiyo ni habari ambazo zimeshtusha zaidi wengi ambao walikuwa wanafuatilia kifo cha mwanadada ambaye anajulikana kama Njambi Koikai na vile vile familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo ni huzuni tele katika familia hii, na ni familia ambayo walikuwa wanaomboleza kifo cha mwanao wa kike ambaye anajulikana kama Njambi Koikai, kipenzi cha watu. Amezikwa siku ya leo na ni mazishi ambayo imehudhuriwa na wengi ambao walimenzi, wengi ambao walimpenda, Marastafarians, waandishi wa habari na vile vile maseleba ambao walikuwa na ukaribu mkubwa zaidi na Njambi Koikai. Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.